Na ibada. Wazungu wanasema don't take it for granted. Usidharau makusanyiko. Kadhani kwamba ni watu wanataka kuchosha na kupotezea muda ambao ni wa thamani yote ya kazi gani na mambo kama hayo. Usikose au usidharau kuhudhuria makusanyiko ya ibada kama hivi leo. Yes. Na tutasoma neno la Bwana katika Zaburi ya 84 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Lakini pia tutasoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 10 mstari wa 25. Mstari wa 25. Ningeomba mtu mmoja msomaji mzuri na mtembeza mic mmoja mzuri, ndio rafiki yangu. Tembeze mic. Mtu mmoja msomee. Tuanze na Zaburi ya 84. Na kabla ya kusoma nitaomba.
Hajafika mtembeza maiki.
Baba Mungu mwenye enzi yote, mfalme mkuu, wewe ndiwe Bwana Alfa na Omega, ambaye umetupa kwa neema yako Jumapili ya leo, ambayo wengine hawakuipata na wengine walioipata wako hoi, wako mahospitali au wako majumbani wakiumwa, hawakuweza kunyanyuka, na wengine hawakuelewa wakakimbia na mambo yao. Lakini sisi ni nani? Umetupa ufahamu kujua ya kwamba ni lazima kuhudhuria mbele za uso wako katika nyua zako, njia ziendazo Sayuni umeziweka moyoni mwetu, nasi tumekuja mbele zako kusikia, kukuabudu, kutukuza, kuhimidi na kufanya yale yaliyo wajibu wetu kwako kama Mungu. Na wewe Bwana tunakuomba ukafanye yale yaliyo kwako kwetu kama Mungu wetu. Usitupite, tumeingia na mioyo yetu iliyo mitupu ikatoke na maneno kutoka kwako, pale pa kuponya likaponye, pa kuinua, pa kuonya, pa kujenga, pa kutia moyo. Neno lako likafanye kazi hiyo, likafanye kazi iliyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo. Umenisimamisha, ni mwanadamu katikati ya wanadamu, lakini naomba unitumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo, nikafanyike baraka kwa umati huu mkubwa, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo yule aliyeniita. Naomba nikushukuru, tuseme wote amina. Yes. Zaburi 84 mstari wa kwanza, mtu mmoja aanze pale, ningeweza kusoma kwa ufasaha. Chelewa nitaanza mimi. Nasema maskani zako zapendeza kama nini? Yupo amepatikana? Maskani zako zapendeza kama nini? Somea kwa sauti na kwa ufasaha Zaburi yote kabisa. Tuna haraka.
Zaburi ya 84 mstari wa kwanza nasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Mstari wa pili,
Endelea moja kwa moja, usisome some mstari mstari, wewe sema tu, soma tu frequently.
nafsi yangu imezionea shauku.
Bwana nitasoma mwenyewe. Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na bayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu, e Mungu wa Yakobo.
Usikilize, e Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso masihi wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe. Bwana asifiwe. Hiyo ni Zaburi 84. Sasa wewe nikuachie au mtu mwingine nimwachie ile Waebrania 10 mstari wa ngapi ule? Waebrania 10 mstari wa 25. Mstari mmoja tu wa 25. Hebrews. Kuna msomaji? Aliachia kazi peke yangu.
Wala tusiache kukusanyika pamoja,
Asante, asante.
wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi za wengine,
Yes.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Asante sana. Wala msiache kufanyaje? Wala msiache kufanyaje? Kukusanyika pamoja. Hebu rudia tena, watu hawajasikia vizuri. Wala msiache kufanyaje wapendwa? Wala msiache kufanyaje? Soma tena kwa sauti bwana, neno la Mungu lisikike vizuri.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo,
Ehe. Yeah. Na kuzidi kufanya hivi.
kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Asante, Mungu akubariki sana. Niseme hivi, ujumbe wangu umelenga hapa katika jambo hili kwamba kila mshirika wa neema hii ana wajibu, ana wajibu na wala sio hiari. Sio hiari, yaani una wajibu wa kujenga tabia ya kuhudhuria nyumba ya Bwana au kuhudhuria ibada katika maskani ya Bwana. Kila mshirika kuhudhuria ibada sio option. Sio kwamba si niende, si nisiende, kwani lazima niende au nisipoenda kuna kupungukiwa nini? Ngoja nikwambie, you are joking. Ni wajibu, ni lazima ujenge tabia hiyo, kwa sababu uhai wa mwamini, uhai wa mtu aliyokoka anayempenda Yesu ni pamoja na kuhudhuria makusanyiko ya ibada. Hilo usilipike, ni pamoja na kuhudhuria makusanyiko ya ibada. Ndio maana nimetafakari sana jambo hili na nashukuru Mungu, wachungaji wasaidizi tukaunga mkono na sikuona upinzani wote kwa baraza kwamba haiwezekani tuingize tena nafasi nyingine ya ibada ya usiku, kwa sababu usifikiri kwamba ni wote tu kwamba wapende kufika. Hapana, kuna watu wangependa, lakini nafasi zao kwa ratiba zao za kazi zinawapa shida. Kuna watu wanalala na machozi kwamba nimeshindwa wiki nzima kufika ibada ya katikati. Wanalala na upungufu, wana mahitaji. Na Roho Mtakatifu akaleta jambo hili kwenye moyo wangu katika yale maombi ya usiku, yale maombi ya siku 21, ya siku 5 za siku 3 kavu. Nikaona usiku watu ni wengi, tunakuja hapa tunakusanyika. Nikasema kumbe kiu ni kubwa, kwenda wachungaji tumewaacha kama wasiopenda ibada. Ndio nikasema hapana, Kama yanawezekana haya, mchungaji, tufungue dawati lingine au dirisha lingine, si liti dogo, kwamba tuweze tena usiku Jumatano saa 1 mpaka saa 2:30, Ijumaa saa 1 mpaka saa 2:30, tuweze, maana tumeitwa kwa kusudi hilo, tuweze kuwahudhurisha watu mbele za Mungu, kwa sababu ni muhimu na ni lazima. Uhai wa mwamini ni pamoja na kwenda mbele za Mungu mara kwa mara, kwa kadri tulivyojiwekea utaratibu na kwa kadri itakavyowezekana, kwa sababu ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu dalili moja ya kupungua upendo kwa Mungu ni mtu kudharau ibada. Wangapi mmenisikia? Dalili moja ya wazi ya upendo kwa Mungu kupungua kwenye mioyo ya watu ni kudharau ibada, ambako kunapelekea nini? Kifo cha kiroho. Sasa ni heri kuzuia kuliko kutibu. Ni heri kuzuia. Kwa hiyo tumefungua hilo dawati tena na huu mlango tena. Sasa tupo kwa ajili hiyo, tumeitwa kwa ajili kusudi hiyo, kuhudhurisha watu mbele za Mungu, kufundisha watu tabia za uchaji, kuwajenga watu katika kumcha Mungu, kwa sababu ni lazima. Haya mambo yanaendelea ya kudhani kwamba, unajua kuna maneno watu wana theory zao, sio watu wamenyamaza kimya, watu wana theory zao, yaani wana mawazo yao kwamba Mungu ni roho, kwani lazima niende? Si yuko popote, hata nikiwa nyumbani, hata chumbani naweza nikamwomba Mungu, hata nikiwa ofisini. Ni kweli, hata ukiwa kwenye gari unaweza kumwomba Mungu, lakini nafasi ya kukusanyika pamoja haikuwahi kudhalilishwa wala kuondolewa kwa sababu yoyote ile ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho tangu kale. Hata anapoagiza utaratibu wa kukusanyika alikuwa bado ni roho. Na fact hapa nitashusha hapa ni kuonyesha kwa nini nasema mambo haya. Ni ya defend, nishushe samkizi hapa kuonyesha uhalali haya ninayozungumza kwamba ni lazima kujenga tabia ya kwenda nyumbani kwa Bwana. Kukaa nyumbani haitoshi, kuombea nyumbani haijatosha. Lazima ufanye hivyo na tunafanya hivyo, lakini haijatosha. Shike mkono mwenzio mwambie kwamba haijatosha. Iko nafasi ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Mungu ndivyo alivyoweka utaratibu. Sikiliza katika mambo machache haya nitakayokuambia. La kwanza, tangu Agano la Kale, tangu Agano la Kale, tangu zamani za Agano la Kale, Mungu aliweka utaratibu wa kusanyiko. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9, mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mama Desiree, hebu nisaidie, naona watu kusoma soma ni kumbe kuna ushabiki, kusoma ni kuna ushabiki wake. Siku la watu wanapenda kusoma. Si zamani tulikuwa tunagombea kusoma, leo watu hawataki kusoma. Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Nitasoma kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, nao unasema: Bwana akanena na Musa akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba walitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Yes.
Sadaka utakaipokea mkononi mwao ni hii: dhabihu na fedha.
Dhahabu sio dhabihu.
Nitarudia, sorry. Inasema kwamba dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu Na ngozi za kondoo na miti ya mshita.
Basi na kuruhusu suruka, nenda soma mstari wa 9. Hivyo vyote ni vifaa ambavyo wale ambao watoe sadaka, lakini mstari wa 9 anasemaje?
Mstari wa 9, sawasawa na haya yote,
No, wa 8 na wa 9.
nao na wanifanyie patakatifu,
Nao na wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao.
Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani
Yes. Mfano wa maskani, mfano wa hekalu
na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyonifanya.
na zana zake zote ambazo zinatakiwa zikae ndani yake, ndivyo utakavyofanya. Kwa zile sadaka ambazo Musa aliambiwa wana wa Israeli wamletee Mungu, zilikuwa ni zana za kulenga kujenga maskani, hema ya kukutania. Huyu Mungu ambaye ni roho, watu wanajinadi kwamba Mungu ni roho, una haja ya kwenda mahali popote, anasikia, unapeleka, unapoteza muda huko. Na mwingine akasema unawapelekea sadaka watu huko, ndio lengo kubwa. Yaani kuna mwingine lengo kubwa la kukusanyika, anachohesabu ni kuleta sadaka. Kuna watu wengine duniani aisee wana wazo ajabu. Mtu mmoja alikuwa anakaa mitaa yake na kule juu kule, sitaji mitaa ya watu. Anawaambia watu, je, mnaenda wapi? Kanisa. Mnapelekea watu pesa. Imagine. Fikra zake zote. Na kuna watu leo waende kanisani kwa sababu hiyo kwamba kuna kupeleka pesa. Hata waliokoka wapo, frequency zao za kwenda kanisani zimepungua kwa sababu nitapeleka pesa. Si kingine. Anamwambia Musa, waambie wanifanyie patakatifu. Nimependa ile neno. Ili nini? Wanifanyie patakatifu ili nini? Ili nini? Sikiliza. Utaratibu wa Mungu ni utaratibu wa ajabu sana. Very fantastic.
Nao ule mstari wa 8, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Ili nipate kukaa kati yao. Haleluya. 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 Hapa Mungu yupo. Hapa Mungu yupo. Ninavyoongea hapa Mungu yupo mwingi. Oho. Unafikiri tunafanya usanii? Musa anaagiza tangu Agano la Kale. Kwa nini asiongee na mtu mmoja mmoja nyumbani kwake? Yeye ni Mungu, ana uwezo wote. Sifa za Mungu mojawapo ni kwamba anaweza yote, anajua yote, anaweza yote, yuko kila mahali. Ni moja ya sifa zake. Lakini kwa nini anamwambia Musa kwamba wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao? Lakini ukiangalia Suleiman, wakati Daudi anamkabidhi kazi ya kuwa mfalme, alimkabidhi pia kazi ya kujenga hekalu ambalo mpaka leo linaitwa hekalu la Suleiman, nyumba ya Mungu Yerusalemu. Na ukisoma katika Mambo ya Nyakati, naomba tena madivine msichoke, ile Mambo ya Nyakati ya pili, ule mlango wa 3, unakuta Suleiman anaanza kujenga. Anapokuwa mfalme anaanza kujenga nyumba ya Mungu, na ilipokamilika ndio akajenga na nyumba yake. Anampa Mungu kwanza heshima, anajenga hekalu zuri kubwa. Hebu soma mstari wa mlango wa 3, mstari wa kwanza tu, alafu uende mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 20. Mstari mengi kidogo, na ni mwalimu leo nimekufaidi sana. Wa pili, mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Yes.
Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu.
Ndipo Suleiman akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Kwa hiyo ikaendelea kusoma ile, kama ni msomaji wa Biblia utasoma alivyoendelea kujenga, alivyokusanya vifaa, lakini baadaye ikakamilika. Hebu soma mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka wa 20.
Mlango wa 6 mstari wa 8.
Yes.
Nasema kwamba lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza ili moyoni mwako.
Lakini si wewe utakayejenga nyumba hiyo moyoni mwako. Nitamwambia, lakini si wewe utakayejenga nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli kama Bwana alivyoahidi, nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo nilipoliweka hilo sanduku ambalo ndani yake mna agano la Bwana alilofanya na wana wa Israeli. Mstari wa 12. Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono. Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kusimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli. Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, na ulinena kwa kinywa chake ukayatimiza kwa mkono wako kama hivi leo. Sasa e Bwana Mungu wa Israeli, mfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyoiahidi ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako wataiangalia njia yao ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Basi sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Naomba usikilize sana maneno hayo anayosema sasa hivi.
Narudia ule mstari wa 16.
Oh, yes.
Sasa ee Bwana Mungu wa Israeli, mfikirizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, wakiwa tu watoto wako wataiangalia njia yao ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Basi sasa, ee Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Yes.
Siuze nyumba hii niliyoijenga, za mbingu za mbingu
Yes. Yes. No, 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 no.
niliyoijenga. Walakini umwangalie mtumwa wako anayeyaomba na kusihi. E Bwana Mungu wangu, usikilize kilio na maombi anayoyaomba mtumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku,
Macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku.
usiku. Mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako.
Ndipo utakapoliweka jina lako.
Usikie maombi atakayeyaomba mtumwa wako akikabili mahali hapa.
Usikie maombi atakayoyaomba mtumwa wako akikabili mahali hapa.
Uyasikie atakayoyasihi mtumwa wako
Yes.
na watu wa Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa.
Yes.
Naam, usikie toka makaoni mwako,
Usikie toka makaoni mwako, Yes.
toka mbinguni, nawe usikiapo samehe.
Asante. Amen. Asante sana. Nakupa kazi kubwa nzuri.
Mpendwa, ngoja nikwambie, haya mawazo yanayoendelea kusambaa kwenye mioyo ya watu na kufanya mahali pa hema ya Bwana kama ni mahali pa kawaida ambapo unaweza ukaenda usiende, na ukienda wakati mwingine umekwenda kama unakwenda kituo cha leisure, hata umekaa, wakati mwingine akili zako haziko hapa, moyo wako hauko hapa, mawazo yako yako mbali, usijue kwamba uko mbele za uso wa Mungu kwa utaratibu aliouweka. Usijue kwamba umekwenda mahali ambapo Mungu yupo. Siku moja Yakobo akasema, mimi sikujua kumbe mahali hapa Mungu yupo, panatisha kama nini. Akaviringisha juu akasema hapa ni Betheli. Akafanya madhabahu pale, akawa ni mahali anakutana na Mungu pale. Kwa nini si kona nyingine? Kwa sababu ni mahali Mungu alipochagua akapaweka. Mpendwa, nikwambie, hebu nenda mbele zaidi ya kuelewa kwamba unapokanyaga kiwanja hiki na unapokanyaga nyua hii, hukanyagi mahali pa kawaida. Bwana asifiwe. Hukanyagi mahali pa kawaida, unakanyaga mahali pamewekwa wakfu, mahali Mungu ameweka jina lake hapo kwa utaratibu aliouchagua yeye, kwamba nitaabudiwa hapa, nitasikiliza watu wangu hapa, katika yale waniombayo, katika yale wanitishayo, katika yale wanayo nihitaji nifanye kwao, nitasikiliza, nitafanya. Suleiman baada ya kujenga ile hekalu anasema, Mungu wewe ni mkubwa, you cannot be confined. Wewe kwani unaweza wewe mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi, seuze nyumba hii, lakini nakuomba kwa sababu ndio mahali ulipopachagua uliweke jina lako, basi watu wako watakapokuja wakakuita, wakakuomba, wakakutukuza, usikie mbinguni, usamehe kwenye makao yako, usamehe, ujibu. Najua mimi sijajua hii tabia ya watu kutokujenga kiu na nyumba ya Bwana na maskani ya Bwana. Daudi anasema pale kwenye Zaburi, anasema maskani zako zapendeza kama nini, nafsi yangu imezionea shauku na kuzikondea nyua za Bwana. Daudi the king, mfalme ambaye ni katika wafalme ambao walithibitika kwamba walimpenda Mungu mpaka Mungu akamwita ni rafiki yake. Sema maskani zako, mahali napokutana na uso wako, napokwenda nikakuabudu, nikakutolea dhabihu zangu. Nasikiliza nikwambie, najua ndio maana nikasema wengine wanashindwa kuja kanisani si kwa sababu tu wanaona kwamba ni kupeleka hela, ni kupeleka dhabihu, ni kupeleka hela. Wengine ni hicho, mimi na hakika, kwa sababu ni majaribu ambayo yanatembea katika mioyo ya watu. Daudi anasema moyo wangu unazionea shauku nyua zako, mahali ulipoweka madhabahu yako, nikutolee ibada, nikutolee dhabihu zangu. Anasema ningetamani hata kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu. Na bawabu ni lugha ya ajabu sana, ni lugha ambayo ni ya mlinzi, askari. Yaani anasema watchman, hata ningekuwa watchman tu kwenye maskani za Bwana najiona ni fahari. Unajua kuna watu wengine wamejua kumtafakari Mungu kwa kiwango ambacho kinatisha. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anasema hata ningekuwa bawabu tu mlangoni kwa nyumba ya Bwana, najisikia nina cheo kikubwa kuliko mfalme. Maana kama anatamani, ina maana kwamba anaona kwamba hajatosheka kuwa mfalme. Hata kuwa bawabu angeona kwamba ni cheo ambacho ni kikubwa kuliko cha mfalme. Leo sisi tuna reso, tunapambana kukimbia maskani za Bwana. Sababu ndogo tu ambayo ya kutafuta mtu tayari haonekani. Unaipima kwa darubini, sababu anayoisema huioni, Unajua tu kwamba ni shida hii. Ni upendo kwa Mungu unapungua. Ni upendo kwa Mungu unapungua. Na Mungu amesema, nikaribieni mimi, mimi nitawakaribia nyinyi. Bwana asifiwe. Nikaribieni mimi, mimi nitawakaribia nyinyi. Nafasi ya ibada haijawahi kupuuzwa wala kupunguzwa na kitu kingine chochote kile. Ndio maana tukasema tuongeze na ratiba nyingine tena. Na nashukuru Mungu. Unajua kazi ya Mungu bwana ni ajabu sana. Agnes, kazi ya Mungu ni ajabu sana. Hukosi watu bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeanza kwa kishindo. Hukosi watu. Ni wewe tu ambaye unajitia umechoka sana. Bwana, ni muda wa kukaanga mboga, ni muda wa t-shirt za watoto ukague masomo. Wewe unadhani sisi hatuna akili wala hatujui kwamba unatakiwa ukague masomo ya watoto? Au Mungu hajui? Don't be so logistic. Kila wakati una defense mechanism, una defense mechanism, una defense mechanism, unalinda tu uvivu wako au kupoa kwako au namna yote ile ambayo ingeweza kuzungumza. Lakini tulikuwa na watu wengi. Jumatano sikuwepo, walianza wenzangu. Ijumaa tulikuwa wote hapa. Tulikuwa wengi. Bwana asifiwe. Kwa sababu 20 na kitu ni wachache. Yesu alisema kwamba mkusanyikapo wawili watatu kwa jina langu mimi nipo hapo. Sasa 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kazi ya mwanadamu aliyoitwa na Mungu ni kufanya yale Mungu aliyomwambia. Alafu mwachie Mungu atakayofanya. Hujanisikia vizuri? Hayo nadhani ni ujinga. Hayo nadhani ni usumbufu wa wachungaji. Hayo nadhani ni kutaka kuharibia wewe nyumba. Sio hivyo. Ni Mungu anahitaji kukubariki. Ni Mungu anahitaji umloe, umloane. Nilikuwa nasema siku moja, akasema hii ibada nilikuwa nawaza moyoni, nikasema hii wanaume wote tutajaa hapa. Wanaume wote tutajaa hapa. Alafu wanawake wao wachache. Kwa sababu sasa kama ni mboga wakandae wao. Sasa na wewe unakatakata nyanya. Si umechelewa kurudi kazini sasa. Sasa unaanza kukatakata nyanya. Au kumsaidia kushika mwiko kwa asonge ugali. Sisi ndio tungejaa hapa tele hapa. Tujae safu yote hapa, kila mwanaume awe hapa. Tumpe Bwana sifa, utukufu, heshima, enzi, mamlaka, turuke hapa tuseme haleluya, asante Bwana umetusaidia huko, tumepiga hivi, tumepiga, tumepata na hela, Bwana na dhabihu hizo tunakupa na shukrani na zaka hivyo. Alafu turudi nyumbani. Na nimesema itakuwa ni very dynamic service. Ni saa 10 na saa 1 mpaka saa 2:30. Basi. Habari kuja kutusinzia hapo, anza kusinzia sinzia hapa, tupatie na muda kwenda kukagua mtoto anasoma nini. Hiyo nayo inakushinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huna wivu. Mbona tunapenda kufungwa mabao sana na walevi? Walevi hawakosi. Kwani hawako maofisini? Si wanafanya kazi? Walevi hawafanyi kazi? Hawaendeshi bodaboda? Kakague hapo kwenye hapo Babiloni. Kakague pale, pengine panatisha kabisa, ni pale kitambaa cheupe. Nyumi. Wengine wameandika nini pale? Wameandika Great Park, the Great Park. Ipo pale. Saa 2 upate nafasi. Wametoka kazini. Hauna bado na uko kule kule. Hii ndio the Great Park yetu hapa. Great Park maana yake ukishatoka kuna mtu anapaki hapa, kama ni pikipiki, kama ni gari, kama ni kwa mguu, unapaki hapa. Tunampa Mungu fungu lake pale la asante, la ibada, la kusema haleluya. Hata kulala usingizi mororo. Na zile fisi zinazofukuza usiku zitaacha. Zinakufukuza kwa sababu huna ibada. Mafisi yanakufukuza, unakesha usiku kucha, unatimka timka. Haleluya. Haleluya. Nilipenda tangazo moja jamani, nitalizungumza mpaka Kutoka hapa nilikuwa pale Mnazi Mmoja, Sportsman, Mnazi Mmoja pale Sportsman, tangazo la biashara ya sigara Sportsman, for men whose decisions are final. Si jamaa inapata hizo slogan hizi? Yaani sigara Sportsman ni kwa ajili ya wanaume ambao wakiamulia jambo wameamua, hawako hivi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, mpendwa, umeamua kutembea na Yesu? Umeamua kutembea na Yesu kwa mwendo huo? Wiki mbili hujafika, wiki mbili hujakanyaga, na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwako. Hii itakuwa babaishaji. Wewe nikwambie, Hana alijua. Hana, wewe nikwambie, wewe hujui, muulize Hana. Angeweza kuomba nyumbani. Katika Samueli wa kwanza, hebu tusome hiyo Samueli wa kwanza. Kuna vitu vingine hutavipata kwa sababu umedharau nyumba ya Bwana. Nikwambie ukweli, kuna vitu vingine hutavipata kwa sababu umedharau maskani ya Bwana. Hebu nisome mstari wa kwanza ule mpaka mstari wa 7 mpaka wa 10 tu basi, ili tusome mingi. Mstari wa
Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza naanzia ule mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi nitarudia tena.
Soma wale wa 9 na wa 10 tu.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana.
Naomba hii mingi usisome, itatupotezea muda mwingi, watu watasoma wenyewe. Mstari wa 9 na wa 10 tu basi.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba Bwana akalia sana. Akasemaje? Namba ruhusu endelee kidogo kulia.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto zote za maisha yake.
Haleluya. Huyo ni asante, huyo ni Hana. Wamekwenda hekaluni, kuhani Eli akiwa kwenye zamu, ana mateso, hana mtoto, amechekwa, amedhalilishwa na mwenzie. Mungu alikuwa amemfunga tumbo lake asizae. Sikiliza, walipoenda hekaluni, anainuka, anamwinamia Bwana, analia, anasema, e Bwana, liangalie teso la mjakazi wako. Kwa nini? Kwa nini sio kule nyumbani? Kwa nini sio kule nyumbani? Kwa nini imeandikwa hapo kwamba alikwenda kwenye hekalu na majibu yake yalipatikana pale kwenye hekalu? Aliposimama akiwa analia na omba, kuhani Eli akamwambia, wewe bwana umeelewa nini? Sasa sijaelewa, ninamimina maombi ya kupendeza Bwana. Kuhani anamwambia basi iwe kwako kama ulivyohitaji. Kasome Biblia. Mwaka kesho ana mtoto aliyemwomba na anampa jina na anasema akampa jina linaitwa Samuel. Na sababu ya jina la Samuel anasema kwa sababu nalimwomba kwa Bwana. Nikwambie hivi, upako ulioko hapa katika nyumba ya Mungu haufanani na upako ulioko pale nyumbani kwako au pale ofisini kwako. Mungu asingeweka utaratibu huu. Mungu asingeweka wachungaji.
Mungu asije kama kuhani. Biblia inasema kwenye Waefeso kwamba alitoa wengine kuwa walimu.